Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa hapa nchini. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Meja Jenerali Marco Elisha Gaguti kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Amemteua Bwana Anton John Mtaka kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Amemteua Bi Zainab Rajabu Talaki kuwa mkuu wa mkoa wa Lindi. Amemteua Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Amemteua Bwana Juma Zuberi Homera kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Amemteua Bwana Martin Rubeni Shigela kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Amemteua Bwana Albert Chalamila kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Amemteua Bwana Abubakar Musa Kunenge kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Amemteua Bwana Joseph Mkirikiti kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Lakini pia Mheshimiwa Rais amemteua Dr. Binilith Satano Mahenge kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Amemteua Dr. Philemon Rugumiliza Sengati kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Amemteua Bwana John Vianney Mongella kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Amemteua Bwana Ali Salim Hapi kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Amemteua Bwana Adam Kigoma Malima kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Amemteua Bwana David Zakaria Kafulila kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Amemteua Bwana Amos Gabriel Makalla kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Amemteua Bi Rosemary Staki kuwa mkuu wa mkoa wa Geita. Amemteua Bi Queen Cuthbert Sendiga kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Amemteua Brigadia Jenerali Charles Mbuge kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Amemteua Bi Mwanamvua Mrindoko kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Amemteua Bwana Stefan Kagaigai kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Amemteua Brigadia Jenerali Wilbert Augustine Ibuge kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Amemteua Bwana Omari Tembweta Mgumba kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Amemteua Bwana Makongoro Nyerere kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Amemteua Bwana Tobias Emil kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Lakini pia amemteua Bwana Marwa Mwita Rubia kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe.